Hello. Ya, ni ndugu yako hapa Kalondo wa Kalonde Mkalai au Kibengu Kalonde Marcel, wengine wananiita Dr. Marcel. Leo tutaongelea kuhusu hiki kitabu cha barabara. Ni kitabu kizuri sana, ni kitabu ambacho kinakupa mwanga, kinakupa mwelekeo, kinakuongoza namna gani unaweza jikita na kupambana na pirika pirika za barabarani. Wewe ambaye ni dereva mpya, wewe ambaye unajifunza kuwa dereva, hata wewe ambaye umeshakuwa dereva wa muda mrefu, kuna mambo mengi ambayo hauyafahamu, na kwa sababu wanasema kwamba elimu ni bahari, hautaimaliza. Hata mimi ambaye nakwambia hapa, kuna mambo mengine siyajui. Kwa hiyo tuendelee kujifunza ni kipi ambacho kwenye hiki kitabu ambacho kitakusababisha wewe maisha yako kuwa mazuri ya barabarani. Uelewe ukipatwa na shida, kukiwa changamoto yoyote, ujue ni namna gani utatoka kwenye hiyo changamoto. Ujue ni hatua gani ambazo inabidi uzichukue ukiwa barabarani. Gari ikikuzimikia, ama umepata ajali, ama kuna rafiki yako ambaye amepata dharura, ama kuna kitu chochote ambacho kimetokea barabarani, ni hatua gani ambazo utaweza kuzichukua. Kwa hiyo hiki kitabu kimeleta mtiririko wa mambo ambayo utakutana barabarani, hatua gani uzichukue na ni kipi ambacho utafanya. Leo tunaongelea chapter 10, hii chapter ya 10 ambayo inasema traffic signals and pavement markings. Hii inaongelea taa za barabarani na michoro yenye kuwa kwenye barabara, kwa sababu ukitembea hapa Marekani ama nchi za Ulaya ama Afrika, nchi zozote zile, barabara zinakuwa na michoro ya njano ama ya nyeupe, inategemea rangi na rangi, nchi na nchi. Lakini kwa hapa Marekani michoro mingi yenye kuwa barabarani ni njano na nyeupe. Kwa hiyo utakutana nazo hizo nyingi, zinamaanisha nini, zinaleta tafsiri gani, na wewe inabidi ufanye vipi. Kwa hiyo leo tutaiongelea kwa kindani zaidi hii chapter 10. Tulifanya chapter 8, chapter 9 ni ya masignal. Hiyo tutaitafutia video yake nzuri, kwa sababu inabidi mtu aone hizo signal ili aweze kupata maana vizuri. Hii inatuambia nini? The traffic signals and pavement markings must be obeyed unless a police or traffic control officer directs otherwise. Wanasema kwamba zile mataa ambazo utakutana nazo barabarani ama alama zote ambazo utakutana barabarani inabidi uziheshimu. Labda tu kuwe afisa polisi akiwa pale. Kama polisi yuko pale, then utasikia anakuelekeza uende wapi, ufanye nini, kwa muda gani. Lakini kama polisi hayupo, inabidi uheshimu hayo mataa na hiyo michoro yenye ambayo iko hapo, inabidi uheshimu kabisa, usivuke. A driver may never leave the roadway to avoid a traffic signal. Usiweze kukimbia barabara, mataa imewaka hapa iko nyekundu, unataka upitilie huku uende kule. No, hiyo ni makosa. Wewe mataa ikiwa mekundu pale haijabadilika kuwa kijani, wewe baki hapo usubirie mataa ibadilike, then uendelee na safari yako. Usifanye ujinga ama usifanye vitu vya ovyo vikakuletea hasara ama ukaingiza hasara watu wengine. Traffic signals. Hizi traffic signals ni taa za barabarani. Kwa hapa Marekani ziko sehemu zote utakutana nazo. Kuna zile mataa ambazo ni za kidogo zinaitwa street lights, ziko tofauti. Ukiwa kwa mfano sasa vile mshita ya Chicago ama maeneo tofauti tofauti zingine utazikuta hizi taa ambazo ziko nyeupe kidogo fupi, hizo zinaitwa street lights. Ukikuta hapo kuna mlolongo wa mataa, kuna ile ya juu kabisa ni nyekundu, ya hapa katikati ni njano, na ya mwisho hapa ni kijani. Kijani ikiwaka inakuambia uondoke, nakupa uhuru wa wewe kuendelea na safari yako. Ikiwa yellow inakuambia kwamba hii green ama hii kijani inatafuta kugeuka iwe nyekundu. Kwa hiyo kama uko katikati ya hiyo mapanda njia, inabidi uendelee kuvuka barabara. Kama ulikuwa hujaingia kwenye mapanda njia, inabidi upunguze gia, upunguze moto wa gari yako ili uweze kusimama Kabla hujaingia kwenye hiyo maingiliano ya barabara. Na ikiwa imewaka nyekundu, wewe inabidi ubakie hapo mpaka kipindi itabadilika ingie kwenye kijani. Ndo kwa kifupi kwa hizo mataa. Kwa hiyo juu kuna red ama nyekundu, kisha katikati pana yellow ama njano, na hapa chini mwisho kabisa pana green ambayo ni kijani. Kwa hiyo kijani inakuruhusu wewe uendelee na safari yako, lakini inabidi uhakikishe kwenye pale intersection, pale kwenye katikati ya barabara hakuna magari wala hakuna watu. Kama watu wangali hapo na mataa imewaka, usiende kwanza, inabidi usubirie wamalize kuvuka, then na wewe uendelee na safari yako. Hiyo njo kifupi zaidi. Ukikuta taa nyekundu iko ina flash, yani iko na penya na penya, taa nyekundu ile ya juu kabisa iko na penya, hiyo unapasha, wanasema hapa kwenye kitabu, inabidi hiyo uiweke tu kama peko stop sign, yani peko alama ya kusimama. Ukifika hapo simama, uangalie hapo kwenye mwingiliano wa barabara hakuna mtu, then unaendelea na safari yako. Ule ambaye anakuja mbele anaenda mbele. Kama mlifikia pamoja, ule mwenye kulia kwako eko na haki ya kuanza kwenda mapema. Hiyo tulifasiriaga hapo kwenye ma stop signs, tulifasiriaga hapo namna hizi alama za kusimama na nini. Ikiwa ina flash yellow, kama iko endelea na penya iko njano, inabidi uende, lakini uwe makini kuangalia ni kipi kinaendelea, ni magari gani ambazo ziko zinaendelea. Ndio tofauti. Ikiwa nyekundu simama, then uendelee na safari. Ikiwa njano unaruhusiwa kwenda, but kuwa makini kipindi unapoingia kwenye barabara. Banasema arrows, yani kuna mataa zingine ambazo zimewekwa design ya mishale. Unaona? Zinawekwa kwenye design ya mishale. Kama umefika kwenye mataa ambayo ni mishale, kuna mshale ambao ni mwekundu, kuna mshale ambao ni wa njano na kuna mshale ambao ni wa kijani. Kwa hiyo kama uko unataka kwenda kushoto kwako, mshale ambao uliopo pale ukiwa ni mwekundu hauruhusiwi wewe kwenda. Inabidi usubirie mpaka ubadilike uwe kijani, ndio inabidi uende. Na ukitaka kwenda, hakikisha kwenye mwingiliano wa barabara pale hakuna mtu yoyote ambaye anavuka wala hakuna gari yoyote ambaye anavuka. Unahakikisha kwenye mwingiliano wa barabara kuko kweupe, hakuna magari. Yeah. So ukikutana na ya mustari mkuki ambao ni wa njano, huko unapenya, unaenda unarudia wa njano, inakwambia kwamba unaweza ukaenda kushoto, lakini inabidi wapatishie haki ya magari yote ambayo yenye kutoka ng'ambo yako ya pili ipite yote, ndio wewe unaweza vuka. Usivuke kama magari bado iko inapita. Na ikigeuka inakuwa kijani, unaruhusiwa kwenda, lakini hakikisha unapoanza safari yako hakuna magari yoyote ile. Ndo hizo mikuki. Na ikiwa inakuonesha inanyoloka, fuata kwenye mkuki unakuelekeza. Kwa sababu unaweka mikuki yenye kuna ukifika kwenye mataa mengine utakuta kuna mikuki ambayo inanyoka, kuna mikuki ambayo inaenda right, kuna mikuki ingine ambayo inaenda left, inaenda kushoto ama kulia. Fuata hizo mikuki. Kama uko mkuki ambayo ni wa kwenda kulia na hakuna alama yote ya kuambia usikunje kwenda kulia kwako kama taa ziko nyekundu, kama hiyo maandishi haipo, unaweza enda kulia kwako kwa bila tatizo yoyote. Lakini pa wewe kwenda kulia, hakikisha hakuna mtu anavuka barabara, hakuna gari ambazo zinavuka, ili usiweze kusababisha ajali. Tunaenda watembea kwa mguu. Kuna mataa ambayo ni ya watembea kwa mguu. Kuna sehemu zile ambazo waga zinawekwa mikono hivi kwamba usivuke au pashi kuvuka. Kama unatembea kwa mguu, pana mkono pale, usivuke. Kuna button ambazo ziko pale chini kwenye mataa, utavinya hiyo ama utabonyeza hiyo, utasubiria, then mataa ikibadilika mnakuwa kama mtu, wewe unaenda. Ingine zinakuwa kama mtu, kakibadilika inakuwa inakuhesabia hizo madakika zingine zinakuwa zinakuja numbers pale.
Kama zilishaanza numbers, wewe katikati uendelee kuvuka. Kama zishaanza numbers wewe bado hujavuka, wewe tulia tu hizo namba ziishe, then utasubiria hiyo ikigeuka tena kukuruhusu, then ndio unaendelea na safari yako. Kisha baba anasema lane signals. Kuna kuaga mabarabara zingine kwenye zile zinaitwa expressway highways. Kuna zile barabara ambazo ni za haraka, kwa mfano zinakuaga humu matauni kubwa kubwa ma Chicago, zinakuaga ziko zinapigwa ma X. Ukikuta inapigwa X nyekundu, hiyo wewe haupashi kupita. Ikiwa inapigwa X ambayo ni ya njano, ni kusema kwamba hiyo barabara inatafuta kugeuka iwe nyekundu. Ikikuwa kijani, wewe unaruhusiwa kutembea kwenye hiyo barabara, lakini inabidi uheshimu maalama ambazo utakutana nazo hapa. Ya kipengele cha kufuata kinasema pavement markings. Hii kinaonyesha sasa michoro ya kwenye barabara. Edge of, banasema edge lines. Kuna zile mistari ambayo zinaonyesha mwisho wa barabara. Kwa hapa Marekani hizo mistari ambazo zinaonyesha mwisho wa barabara ni mistari ambayo ni nyeupe. Nyeupe iko mwisho wa barabara. Ukiona mstari ambao uko katikati ya barabara ambao ni mweupe, huyo unakabua barabara ya kwenda yani nyewe tu mko naenda kwenye direction moja ama mko naenda sehemu moja. Sasa mnakuwa na barabara mbili. Kwa hiyo unaweza kuwa huko moja ama mbili na huku mbili, ambayo itakabua hizi barabara mbili za kwenda sehemu moja ni mstari pia wa mweupe, na mwisho wa barabara ni mstari wa mweupe. Ya huu mstari wa mweupe, kuna mistari ya nyeupe nazo zinaachana. Kuna zile ambazo ni za kukatika katika ambazo zinaruhusiwa wewe kuvuka barabara. Kuna zile ambazo hazikatiki, hizo unaweza vuka, lakini inaomba uwe makini sana. Unaweza vuka maybe uko unaingia nyumbani kwako ama uko unaingia kwenye barabara nyingine, lakini kwa sababu kama mnaelekea kufikia kwenye maeneo ya mataa, utakuta hizi mistari za nyeupe waga zinakuwa zimenyoka zikatukatwi. Kwa hiyo unaweza vuka, lakini unapasha tu unajiandaa mapema kwamba kama uko kwenda kushoto jielekeze kushoto, kama kwenda kulia jielekeze kulia, kama unanyoka na barabara uendelee kunyoka na barabara. Kisha kuna zile ambazo zinakuaga mistari miwili ambayo yote ni nyeupe, mko naenda kwenye direction moja, lakini mistari zile za nyeupe ziko mbili na hazikatukatwi, hizo wanazikataa, haina wewe uzivuke. Kisha wanasema the yellow center lines. Mstari ambao unatenganisha barabara ya kwenda na ya kurudi kwa hapa Marekani ni mstari ambao ni wa njano. Kwa hiyo mstari wa njano njo unakabua barabara mara mbili, wenyewe wanaenda na wenyewe wanakuja. Kwa hiyo ukikuta mstari ule wa njano umekatwakatwa hapa katikati, unaruhusiwa kupita gari ambayo iko mbele yako, lakini pawe kupita inabidi uwe makini, usikiwe kupita uende kunge mtu mwingine. Kwa hiyo inabidi ule mstari ambao ni wa njano, wa ule mstari huo unabadilisha ama unakabua barabara mara mbili, ndo mstari wa njano. Yellow no passing lines. Ukikuta mstari ule wa njano ambao umesilibu hapa ukatukatwi, inakwambia kwamba upashi kupitilia gari nyingine. Unaona, kwa hiyo utakutana na hizo masani za no passing zone, inakwambia kwamba kwenye hili eneo wewe hauruhusiwi kuvuka barabara. Usivuke barabara. Kama kuna ka junction hapo usivuke, kama kuna kamlima usivuke, kama kuna mkunjo usivuke. Itakuonesha hapo kwamba usivuke. Ndio hizo alama. Kisha kuna zile ambazo ni mistari miwili, moja umekatika na mwingine haukatiki. Kama ule ambao umekatika kwa ng'ambo yako wewe unaruhusiwa kuvuka. Kama ule ambao ukatiki Huko ng'ambo ya pili, ule wa ng'ambo ya pili haruhusiwi kuvuka. Kwa hiyo wewe ambaye uko karibu na ule mstari ambao umekatika katika, ndo unaruhusiwa kuvuka barabara, ku overtake, yaani kupitilia gari nyingine. Kwa ule ambaye mstari ule haukatiki, wewe ukiwa karibu yako kwenye ile mistari miwili, wewe hauruhusiwi kabisa. Ya, kisha tena kuna kuaga hizi barabara utazikuta iko na lane nyingine iko katikati, iko na barabara nyingine ambayo iko katikati. Mwanzo huko kuko mstari wa njano na huko mwisho kwa mstari wa njani, na hapa katikati peko lane ambayo inaruhusu watu kwenda kushoto. Kama uko unataka kwenda kushoto, unaingia kwenye lane ya katikati unaenda kushoto. Au ya, hiyo inaitwa center lane. Hiyo ni barabara katikati ambayo inaruhusu magari kwenda kushoto. Kwa hiyo kwenye hiyo barabara usitembee, unaruhusiwa tu kuingia hapo na kwenda kushoto. Then white stop line, kuko mstari ule ambao waga unachorwa hapo kwenye barabara ya kuonesha mahali ambako gari inabidi isimame. Ni mstari wa mweupe mkubwa hapo. Kwa hiyo ukifika kwenye mwingiliano wa barabara utakuta hizo. Kama hizo hazipo, unaweza simama pale ambapo wanaonesha watu kuvuka. Kama hizo mistari zote hazipo, unaweza simama kabla hujafika kwenye hiyo mikutano ya barabara, uwe na uwezo wa kuona magari yenye kutoka huku kwenda huku na magari yote yenye kwenda huku. Ndio ambapo inabidi usimame ili uweze kuona na kuangalia ni kipi kenye kuendelea. Kisha kipengele cha chini hapa kinasema the white crosswalk lines. Kuna mistari hii ambayo ni kivuko cha kuvukia watu wa kwa mguu. Hizo zinakuwa mistari mbili zimepigwa hapo, zingine zinakuwa zinachorwa ndani. Hizo ni mistari ya watu wa kwa mguu wa kuvuka. Usiende kusimama kwenye hizo mistari miwili, hapana. Hizo ni mistari za watu kuvuka, acha watu wavuke. Ndio wanaweza kutaka video zingine, mtu anapanda kwenye gari ya mtu anavuka barabara. Ni kwa sababu wewe dereva ulienda kusimama kwenye mistari ambayo ni kivuko cha watu wa kwa mguu. Other markings, wanasema alama nyingine. The yellow and white diagonal stripes are used for mark fixed obstructions. Kuna waga zile alama zingine ambazo zinaonyesha hizi ni magari za dharura, kama kwenye masoko, kwenye ofisi za serikali au kwenye mabarabara zingine utaona washazipenta hizo kwamba inaweza kuwa ni gari la moto ama ya maji ama hizi gari za dharura kama ambulance na gari za polisi zitakuwa zimechorwa hapo mistari za kusema kwamba hizi ni parking au ni sehemu ya maegesho ya magari tu ambazo ni za dharura. Unaona? Na zingine zinakuwa zinaandikwa hapo no parking, za usipaki hapo, usiweke gari yako hapo. Kwa ukikuta hizo maalama, usiweke gari yako hapo, usipaki hapo, usifanye kitu chochote hapo. Hairuhusiwi kabisa. Kisha tunaenda railroad crossings, eneo ya kivuko kya gari la moshi ama train. Hizi alama za train zinakuaga ni utakutana na hizi alama ambazo ni alama ya njano iko na X ndani ambayo ni nyeusi. Ukikutana nazo hizo inakwambia kwamba huko ambako unaelekea kuko kivuko kya gari la moshi ama treni inavuka hapo. Na zingine waga zinachanjwa zinaandikwa RR. Hizi RR zinakwambia huko ambako unaelekea kuna kivuko kya treni ambayo inavuka hapo. Kwa hiyo inabidi uwe makini, na zingine waga zinawekwa alama mapema zaidi. Ukishaona hizo alama zinakuonyesha kwamba huko ambako unaelekea kuko kivuko kya treni, wewe dereva kuwa makini, angalia kama ulikuwa unaweka mziki mkubwa kwenye gari lako, punguza mziki ili uweze kusikiliza, kwa sababu kuna vivuko vingine uwaga havina na hizo mahorns, yani hizo makengele za kulia za kuambia kwamba treni iko nakuja. Na zingine zinakuaga hazina, ziko tu na tule tumakross, hazina na hizo Hazina na hizo mabariere, hazina na hizo maberia ambazo zinaweza zikafunga hapo, hizo gates hazina nazo. Kwa hiyo ukikutana na hizi alama, wewe kama dereva kuwa makini sana na uende kwa umakini zaidi. Railroad crossing crossback signs, utakutana na hizo misalaba, sio misalaba, misalaba zinaandikwaga hapo crossing, railroad crossings. Hizo misalaba utazikuta hapo, zinakuonesha kwamba usivuke barabara kabla hujasikia vizuri treni kama inavuka hapo. So ukiziona pauwe kuvuka, kuwa makini. Kisha hizo kuna flashing light signals pale kwenye kivuko, kutakuwa kuna mataa ambayo inakuonyesha ikiwaka, hiyo inakuonyesha kwamba treni either iko nakuja inakuwa karibu, na hizo barriers au mageti zinaanza kufungwa. Usivuke, usimame kwenye mistari ambayo umewekelea hapo ya kusimika gari lako. Kisha kuna gates, hizi zinaitwa gates. Hizo barriers zitafungwa hapo. Kwa hiyo na kule kwenye crossback, kwenye zile misalaba ambazo zinakuwaga pale, watakuonesha kwamba hii kivuko kama kiko na njia mbili ama moja ama tatu, wataleta namba hapo. Kama kuna namba yote maana ni ya njia moja. Kama iko inaandikwa 2, maana iko na 2 tracks, iko na njia mbili. Au ikiwa 3 maana ni ya 3, ikiwa 4 iko na 4 tracks. Yeah. Ndo mambo ya kuvuka barabara. Kwa hiyo uwe makini sana unapokutana na hizi signal ama hizi alama, uwe makini sana. Kisha wanasema emergency notification system. Kwa hiyo pale kuna kuwaga taarifa ambayo itakupatishia maelekezo, kuna kuwaga na namba hapo ya kupiga in case umepata dharura, gari yako imezima ama imesimama kwenye hizo maingiliano ya barabara na barabara la gari la moshi. Kuna namba ambazo inabidi wapigie waambie kwamba hey, mimi nimepata dharura hapa, nahitaji msaada wenu. Unaenda hapo unapiga namba yako, wao watakuja wakusaidie, kwa sababu itawaruhusu wao kama kuna treni ambayo inakuja kwenye hiyo eneo lako na gari lako halijatoka hapo kwenye barabara ya gari la moshi, wao wako na uwezo wa kuzuia hiyo train ili waweze kukusaidia wewe. Kwa hiyo ukikutana na dharura hapo, gari yako imezimika ama kumetokea kitu chochote, kuna maelekezo ambayo inabandikwaga hapo ambayo ni ya blue. Wewe fuata hayo maelekezo, then uwapashe wahusika ili waweze kuja kukusaidia. Tumemaliza chapter 10. Na washukuru sana kwa kuendelea. Naomba ushare, ulike, ucomment, utuandikie uko na maoni gani. Sisi kazi yetu ni kusaidiana namna gani msema Kiswahili yoyote ambaye yuko hapa Marekani ama nchi zingine za Ulaya kuelewa ni kipi ambacho kinahusiana na mambo ya barabara. Kwa hiyo wito wetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa tunaelewa ni mambo gani ambayo iko naendelea kwenye barabara. Nawapenda sana guys, tukutane chapter 11. Subscribe, share, comment, post, repost. Uendelee kushare na watu wengine ili kila mtu aweze kupata knowledge. Na wewe mwenzangu, kama uko na ujuzi na utaalamu wa hivi vitu vya barabarani, hakikisha unatuandikia, unatutumia video, sisi tutaiposti ili wasaidie watu wengi. Tips ambazo uko nazo, mambo ambayo unajua kuhusu barabara, mikasa ya barabara, utusaidie ili tuweze kusaidia watu wengi zaidi. Ni kijana wako hapa, ni rafiki yako, ni ndugu yako, ni kaka yako, Kalonde wa Kalonde Mkalai ama Dr. Marcel. Asante sana guys. Peace.